Sisi tumemsapoti Shaaban Ndaro kwa sababu ni bondia kijana ambaye ana kipaji cha ubondia. Tumeona kama sisi MakauEngineering tunayo nafasi ya kuweza kuwasapoti vijana ambao ni vipaji. Tumeona kila kipaji ndio kisapotiwe kwa upande wa kifedha pia. Kwa hiyo tumeona tuchukue nafasi hii, mtu anaenda mazoezini anahitaji chakula, anahitaji maji, anahitaji mambo mengine ili aweze kusimama sawa sawa kwenye taaluma yake yani. Sisi tunamsapoti katika kile kipindi ambacho anahitaji kutaka support, kama anajiandaa na pambano lijalo. Basi anatueleza bwana, ningepata moja mbili tatu kidogo ingeweza kunisukuma kwenye hili pambano langu nalojiandaa nalo. Ya pili nadhani ama ya tatu, kitu kama hiko. Tumejisukuma kuweza kumdhamini kwa sababu tumeonyesha anafanya vizuri. Kwa hiyo anahitaji support, tukaona acha tumpe support na yeye aweze kusogeza mbele kipaji chake.
Kwa mimi jinsi nilivyoona, kampuni ni kubwa, kampuni ni pana, kampuni ina jina. Ni nyie wenyewe tu kuleta tu kazi zenu kwa jinsi mlivyoonyeshwa mandhari na mazingira ambayo yako huku ndani, vifaa viko vya kila aina. Ukitaka mabati yote ya kukunja, ya kukunjwa, ya kufanyaje, mashine zote za kusaga alizeti hizi hapa, mafuta yanatoka, bomba zote za kukunja, sijui mashine kutengeneza bearing, bawaba, kila kitu kinapatikana MakauEngineering.
Karibu sana Bwana Shaaban Ndaro. Hapa ndio MakauEngineering Works ambako tunadili na kazi za sheet metal works, tunadili na kazi za engine rebuilding, tuna kazi pia za engineering works na kazi za welding and fabrication hapa. Karibu sana uangalie nini tunafanya kwa sasa. Kama hapa sasa hivi wanakunja mabati, wanakunja mabati hapo, wanakunja corrugation kwa ajili ya kwa bodi ya lori. Tunakata pia wabas Land Cruiser kwa ajili ya kusafirisha wageni porini. Tunatengeneza water gutter na kazi nyingine zote zinazohusiana na mambo ya mabati. Na hapa wanakata bati. Hapa tunaweza kukata bati mpaka la milimita 16 kwa hii hapa, na tuna uwezo wa kukata bati mpaka milimita 50, 60 kwa mashine nyingine huko ya plasma, nadhani tutaziona hapo mbele kidogo yani. Umeona? Karibu sana. Na tunayo hii ya kukata moja, tunayo ya kukata nyingine iko pale, na tunayo mashine nyingine ya kukunja hiyo hapo, ambazo zote zinakunja. Tutaiona nyingine ya tatu iko huko. Ni workshop pekee ambayo ina mashine nyingi za kukata na kukunja kwa hapa Arusha. Kwa hiyo tunaweza kumhudumia mteja kwa haraka sana na kwa usahihi zaidi yani. Na hapa tuna kitengo cha huku ni kazi za engineering works. Hapa tunahusiana na mambo ya vipuri vyote vya viwandani na mitambo. Kama hapa hii ni shaper machine, anakata keyway hapo, anaanza kukata internal spline kwenye hiyo mashine kama inavyoonekana hapo, hiyo ni keyway kwenye hizo puli. Unaweza kuona hii hapa ni lathe machine ambayo inaweza kutengeneza nati, thread zatengenezwa hapo, shaft kila modeli. Na huyu ndio mama wa karakana katika upande wa engineering works, ambazo kazi zote zinaanzia hapo, baadaye zinasogea kwenye upande wa mashine zingine kama milling, shaper na drill machine huko. Umeona? Umeona? Unaona ile lesi hiyo hapo, naweza kuona tunachonga kama hizi hapa ni sabu kwa ajili ya watu wa mashine za kuchimba visima. Zile kule ni spare za majembe ya matrekta ambazo ziko kwenye uzalishaji, zinaendelea kuzalishwa. Ni top ring hizo za jembe la trekta. Halikadhalika hiyo ni lathe pia. Nachonga hizo bushi shaft kama hiyo nyingine. Naziona ziko nyingi kidogo zile si mashine kwa sababu ndio mama wa karakana. Zinafanya kazi nyingi sana, zichukua hapo ndio zihamie kwenye mashine zingine. Hii hapa ni milling machine, kazi yake ni kukata gia. Kata gia kama hii hapa. Kama hii gia naona imeisha hapa. Hii gia imeisha, ni tayari ya reduction gearbox, lakini tayari inachongewa some ndani yake ije ikatwe hapo. Gia kama hii hapa zinakatwa hapa hizi. Hizi hapa inakatwa tena spline ndani, spline za ndani zinakatwa kwenye mashine ya shape ile tuliyoiona pale awali. Kwa hiyo utaona milling iko hii hapa, iko hii hapa pia. Tunaweza kuona bado kuna mashine zingine ziko huku ambazo tunaweza tukaona. Kama hizi ni majembe ya matrekta.
Majembe ya trekta haya yameshalepewa tayari. Hii ni bogi kwa ajili ya malori ya fuso, hiyo bogi ambayo imesharekebishwa iko tayari. Hapa zote haya pia ni majembe ya matrekta ambazo tunalipea kwa wingi sana hapa. Huu ni msimu wa kilimo kwa sasa. Kwa hiyo zote zinakaa tayari kwa ajili ya kwenda mashambani kwenda kulima msimu wa kilimo huu. Hii ni axle power ambayo kazi yake ni kukata shaft, hata diameter size gani tunaweza kuikata tayari kwa kupeleka kwenye mashine kwa ajili ya kwenda kuchonga. Haziko size, zinafanywa size hapa kulingana na piston ring iko namna gani, inawekwa size, ikihamishwa hapo ndio inarudishwa pale kwa ajili ya kwenda kupiga msasa. Na hii hapa ni mashine ya kureface cylinder head, cylinder head refacing machine. Kazi yake ni kureface block kama nani cylinder head kama imepinda na iweze kuwekwa na kuwa iko sawa kabisa baada ya kupigwa pasi.
The Jungle Fight.
Sisi ni People.